Baada ya kurudi kwenye ziara ya mama yangu, tunashukuru ziara tumeimaliza salama, Kizimkazi Festive.
Yeah. Eh.
Hamna mtu yoyote aliyopata matatizo, magari yalikuwepo mengi na hakuna ajali yoyote, usalama wa kutosha. Nadhani jeshi la ulinzi la usalama lilikuwa vizuri.
Yeah.
Zawadi mdogo wangu. Unaona? Kwa mama yangu.
Eh bana, kwanza Doto, mimi nimefurahi sana wewe umekutana na mama.
Jamani.
Eh, kweli bana, kweli.
Yule si ndio brigedia amiri jeshi mkuu.
Kweli yule mama yetu bwana. Yaani mimi nilipoona ile picha nikasema ni Doto umeedit au kweli?
Labda nikwambieni, mkae mkijua mimi ni balozi wa taasisi.
Eh.
Kwa hiyo lazima ningekutana na bosi wangu, yule ni bosi wangu wa taasisi jamani.
Eh bana,
Mkae mwelewe, hebu punguzeni ya maneno.
Kizimkazi Festival hii.
Ah, jamani.
Eh?
Sawa, mnione mimi.
Ah, mama mitano tena.
Mama, kumbe una akili.
Mitano tena.
Unakula nini leo? Hebu rudia tena.
Mama mitano tena.
Rudia tena.
Mitano tena. Ah, 10,000 zako sitaki bwana.
Nitakudai utairudisha. Eh bana, ana akili sana mama.
Mitano tena.
Mama, shukrani sana.
Mitano tena. Mama si ndo anatulinda.
Sasa vijana wangu Issa Tambu, mwangalie yule Isa kipara ka shilingi. Unasemaje wewe? Nimekupa fulana la mama uvae, vua fulana zako hizo. Vaa fulana la mama hiyo. Kizimkazi kuna kazi.
Sema huyu jeupe lingempendeza, huyu mweusi.
Vaa hili, ngoja tukupe hili kwa sababu wewe mweusi.
Sasa kubwa sana bwana.
Vaa wewe kubwa, una afya gani wewe? Kama ulikuwa na mwili huo. Picha zako za zamani una nywele, sasa hizi una kipara.
Kwani ndio umepewa lazimisha vile tuvae upewe hela
Vaa, ndio mama, usipovaa hapa unahama unaondoka.
Ah, Sasa mimi ninazo nyingi.
Vaa.
Alafu na mimi nimepewa unao ya kwako nitakupa.
Na una tumvae mama yetu, ndio kila kitu.
Naleta nzuri sana safi. Hapa.
Mama Samia mitano tena.
Yaani Doto kutoka Zanzibar kama unang'aa hivi.
Ah,
Jamani, kila mtu ukiamka akili kwa mama eh.
Eh.
shida yake kama yani tatizo ni kwamba watu wanahoji.
Umwaze mama, umsapoti mama. Umuombee dua mama.
Nisikilize,
Sawa?
Watu
wanahoji.
Yaani hata kama una chochote, wewe ukiamka muombee dua rais wangu.
wanachohoji. Sikiliza.
Nishakuelewa mama.
Sikiliza basi.
Mnasemaje nyie madalali, kelele tu.
Kwa nini ulikuwa unafumba macho?
Wewe yule anasema wewe nikwambie yule amiri jeshi mkuu wewe, ile kwanza baraka.
Picha umeogopa umefanya hivi.
Ile baraka. Pale nipo na mfalme.
Eh, mapigo ya moyo kaenda.
Nyie vipi bwana? Wewe mwenyewe kukaa na mimi napiga moyo unaona kama niko na uko na rais. Jamani, nimerudi kwenye uhalisia wangu baada ya kutoka kwa mama yangu wa kuzaliwa, mama Kizimkazi au rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Nimerudi kwenye uhalisia wangu. Niko na mwanangu hapa, tunaenda zetu mazoezi. Uhalisia wangu wenyewe ndo kama unavyoona. Nilikwambieni. Yaani namaanisha, unaona? Nilikwambieni, yani namaanisha. Noah New Model na Baby Vogue mbili na hii hapa na zingine wanazoa pambe. Sawa jamani, ndio uhalisia wangu. Lakini sasa hivi cha kuwaomba wasomi na waheshimu. Sawa? Maana jana nimepanda boti la Azam nilivyomwangalia yule kapteni, kwanza sasa hivi wasomi na waheshimu. Sosi yetu imeisha wasomi. Sawa? Wasomi ndio mnafaa mnaongoza nchi, wasomi ndio mnatulipa sisi mainfluencer mpaka tunakuwa na uwezo wa ufalme wa kuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi wasomi sosi imeisha, wasomi hai. Twende mwanangu. Huu ndio uhalisia wangu. Ngoja nikuonyesheni. Panda mwanangu. Panda mwanangu. Nimerudi nyumbani jamani, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tuendelee kumsapoti alipo mama na sisi tupo. Nikisikia ngedere yoyote anapenda tofauti na mama, namalizana naye. Jamani, nirudi kwenye uhalisia wangu. Hii huku kumbe hata sijui. Hii huku kumbe. Na hii nyingine. Kweli mtu senye hao. Na hii nyingine ya mama. Jamani, Mama Samia oye oye, Mama Samia oye oye, 2025 mitano tena. Mama ndo kila kitu. Mama endelea kutuongoza. Tuna amani zote. Nchi umeifanya ina amani, nchi ina uchumi, umetuletea viwanda, umetuletea wazungu, umetuletea watalii, umefanya kila jambo nchi. Mama hongera. Mama sina cha kukupa. Na kuchomea ubani tu. Mbinguni mimi nitasimama wewe utakaa mama. Mama Samia oye. Jamani, nyumbani kwangu hapa nimerudi baada ya kumaliza kazi za mheshimiwa. Sawa, nilikuwa balozi wa taasisi jamani. Nimemaliza, niko mtaani kama kawaida ndugu zangu. Nilimisi uhalisia wangu. Wewe, hebu shika. Loki na ile na kule waone kabisa. Uhalisia wangu. Okay. Nataka mazoezini bwana. Unajua mazoezi sio mpaka ufundishwe na mtu. Unakimbia tu basi afya yako. Uchoke kidogo jasho maisha yaende. Sie kila mtu ajue jimu. Niko jimu. Mimi niko wapi? Jimu unaijua wewe. Jimu iko mbinguni huko shamba. Mama Samia oye. Jamani, mimi maisha yangu yote navaa mafulana ya mama tu. Unikute nimevaa nguo yoyote. Mimi ni mama tu kila nikiamka. Mama, mitano yako hiyo. Mama, unipe, nataka nifanye tour ya Kizimkazi tour mikoani mamangu, sawa? Ni mimi tu ndo balozi, hakuna kichogo yoyote, ni mimi mamangu.
Nipo na captain wangu, how are you? You good eh? Tunatoka hapa tunakwenda Dar, nachukua familia.
Futi ngapi hivi? Hatari. Haya ndio mambo ya airport. Labda uwe karibu. Mlango umelipasua. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania. Ala!